Hapo ndipo ulianza hii safari, mengine ukayaacha nyuma, ukaanza hii safari. Kwa maisha ya wokovu ni safari. Kama ni safari, maana yake kuna wakati gari itapata pancha, kuna wakati gari itaharibika, kuna wakati gari itakwama kwenye matope. Kukwama kwenye matope kwa hiyo gari haimaanishi kwamba safari imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gari kupata pancha haimaanishi kwamba safari imefika mwisho. Tunachokifanya, tunachukua jeki, tunapandisha ile gari, ile tairi inakaa inaning'inia, inafunguliwa ile tairi inatolewa, inapachikwa tairi nyingine, dereva anaingia, anaanza kuendesha gari, safari inaendelea, abiria wanasubiri safari ianze tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote ambacho utapitia, safari bado inaendelea mpaka Yesu atakapotuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wokovu hatuachi mpaka Yesu atakavyotuita, ama atakavyotunyakua, ama parapanda ya mwisho itakavyolia. Pengine naweza kusema kwamba safari yako ya wokovu, Paulina, inaweza ikaisha pale umekufa, ndo inaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa wa Bwana ameondoka, amekufa, watu wanalia, wanaomboleza, lakini we safari umeimaliza. Watu wananung'unika, wanasikitika ya kwamba tulimpenda sana. Wengine wanakuja wanasoma risala ya marehemu, wanasema mambo mazuri mazuri, lakini wewe safari yako umeimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watumishi wa Mungu, wokovu ni safari, tena ni safari ya imani. Tunasafiri kwa imani, tunamwona Mungu kwa imani, tunapokea baraka kwa imani, tunapokea yote ambayo anataka tuwe nayo kwa imani. Kwa hii ni safari, ndio maana nakuambia usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ataonekana yuko mtu wa kukurudisha nyuma, mkemee mara moja, mwambie rudi nyuma yangu, e shetani, u kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaacha wokovu kwa sababu amekosa hela ya kununua yebo yebo, anasema kama ndo hivyo mimi naacha. Bwana Yesu asifiwe. Usiache, tembea kwa imani. Kwa wokovu tulionao ni safari ya imani, na tunatembea kwa imani, na kwa imani tuna uhakika tutamuona Mungu. Safari ya wokovu ndani yake ina mambo mengi, yako mambo magumu, yako mambo mazito ya kuchosha na kuvunja moyo, ziko changamoto kwenye maisha. Kwa ni safari yenye milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Yenye milima na mabonde. Wakati mwingine vita itainuka kwenye maisha yako, uwe na uhakika kwamba itakuja. Vita inapoinuka, mwambie Mungu nisaidie. Ayubu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameokoka kisawasawa kwenye Biblia. Ayubu, Mungu alimtajirisha, Mungu akampa ng'ombe 1000, akawa na mapunda mengi, akawa na farasi wengi, akawa na kondoo wengi, akawa na wafanyakazi rukuki. Mtu ana wafanyakazi 100 ni mtu wa kiwango cha chini, wafanyakazi 100 na wote anawalipa mshahara. Utajiri wake ukoje? Maanake alikuwa ni mtu mkubwa. Biblia inasema ya kwamba palikuwa hapana mtu kama Ayubu kwenye nchi ya Usi, nchi ya mashariki. Lakini Mungu akaleta shida kwa Ayubu.
Vyote alivyokuwa navyo vikapukutika, mali ikaisha, majumba aliyokuwa nayo, watoto alikuwa nao wakafa. Hata mke wake aliyekuwa naye akamwambia Ayubu, mme wangu, kwa namna hii Mungu hayupo, hebu twende kwa mganga wa kienyeji tukaone ni nani anayeturoga. Ayubu bado akabaki na msimamo kwamba hata iweje sitamtenda Mungu dhambi. Wewe mwanamke rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akasonga mbele. Kwa safari hii ni safari ya imani. Watu wengi leo wanarudi nyuma, wanapokutana na changamoto wanarudi nyuma. Kwenye makanisa mengi watu wameacha wokovu. Ukiwauliza sababu ni ndogo sana. Inawezekana ndio ni kubwa kwao, lakini mbele za Mungu ni ndogo sana. Wakati mwingine kilikuwa ni kipimo cha imani. Unawezaje kusimama na Mungu? Lakini watu wanarudi nyuma, wanaacha wokovu. Mtu alikuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu, ghafla anarudi nyuma, anaona hapana, anashindwa kuendelea. Unaona ananyonyea, unaona anazidi kupoa, unaona anazidi kurudi nyuma. Hapana, usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kiko kitu chochote cha kukurudisha nyuma, kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa macho makavu. Sema hapana, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kusalenda kwake, nimeamua kujisalimisha kwake. Yeye anajua aliyeanzisha safari ya maisha yangu ya wokovu, huyo ndiye atakayeimaliza. Na hata kama inakupasa kufa, ni bora ukafa una Yesu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bora ufe tukuzike, lakini umekufa katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Twende haraka haraka msomaji. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Bado hujafika. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 anasema, mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia, Galatia, Wagalatia hawa ni watu ambao walimuona Yesu kwa macho, hawakusimuliwa. Walimuona Yesu kwa macho tangu kazi zake zote za miaka 3.5. Wameishi na Yesu miaka 33.5 mpaka Yesu anakufa. Wagalatia wako naye. Bwana Yesu asifiwe. Wako naye, wanamjua. Ile miujiza yote Yesu anaitenda, wao wanaona, na wakaamini. Baada ya Paulo kuwahubiri Injili, wakamwamini Yesu, na walimwona anasulubiwa na anafufuka, wanashuhudia. Lakini baadaye wakamwacha tena. Waliyemfahamu wao wanashuhudia matendo yake, lakini baadaye Wagalatia wakamwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuenenda kwa jinsi ya mwili. Manake imani yao katika Bwana Yesu ikashuka, utumishi wao ukashuka, ibada zao zikashuka, mambo ya kumtafuta Mungu yakapungua. Kama walikuwa wana maombi wakaacha kuomba, Kama walikuwa wanafanya huduma yoyote ndani ya kanisa, vikafa hivyo vitu kwao Galatia. Paulo anatuma barua kwao baada ya kusikia Galatia wamemwacha Yesu. Anawauliza Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Mbona kama hamna akili? Yesu mlimwona na matendo yake makuu.